Yes, mtazamaji wa TBC1, karibu mwendelezo wa vipindi mbalimbali vya Sabasaba 2024. Mimi ni Halid Gangana. Nikwambie kuna banda maarufu sana hapa Sabasaba, ni banda maarufu kijiji cha bima. Bima zipo nyingi sana ukiingia huku. Sasa bima ni bima, lakini ipi ina utofauti? Mzee, usipagawe. Ukija moja kwa moja zama hawa jamaa hapa. STRATEGIS Insurance. Hawa ndio wakali wa huduma zote za bima hapa nchini. Miaka 23 ya kutoa huduma wamejinasibu, wamekuwa namba moja kwenye kila engo. Nizungumze hapa na mkurugenzi mtendaji Jabir Kigoda. Mkurugenzi, habari yako?
Salama kabisa, habari za kwako?
Salama kabisa. Sabasaba 2024, mambo yanaendaje?
Tunashukuru Mungu mpaka sasa hivi tunakwenda vizuri na tuna hakika kwamba tutamaliza vizuri sawa sawa.
Sawa sawa. Mimi nilijinasibu hapo kwamba nyinyi mna utofauti. Sasa labda uambie watu tofauti wenyewe ni upi ukilinganisha na bima nyinginezo.
Sawa, nashukuru sana. Kwanza kabisa kabla sijajibu swali lako, ningependa kwanza kuwapongeza ndugu waandishi wa habari wote kwa kazi kubwa ambayo mmekuwa mmeifanya. Ni kazi nzuri kwa sababu kwenye upande wa bima tuna challenge moja kubwa ambayo ni kutoa elimu kwa wadau, kwa wateja wetu. Na nyinyi nimeona toka tumefungua maonyesho hayo mmekuwa mnafanya kazi nzuri kufikisha ujumbe kwa wateja wetu. Niwapongeze kwa hilo. La pili, ningependa pia kugusia kuwashukuru wateja wetu wote ambao wamekuwa wakifika hapa kwenye banda letu hili la STRATEGIS. Kama ulivyosema, umeona hapa wateja wamekuwa wanakuja kila saa. Hata wakati tunataka tuanze hichi kipindi ilibidi tusubiri ili tuwapishe wateja ambao wanataka kuongea na staff wetu hapa. Kwa hiyo nipenda kuwashukuru wao kwa sababu wao ndio wametufikisha hapa tulipo leo. Cha tatu nikizungumzia kuhusu kampuni ya bima ya STRATEGIS, ni kampuni ambayo imeanza muda mrefu kidogo. Imeanza muda ambao serikali ilipofungua milango ya soko la bima kuweka huru. Kwa sababu kama utakuwa una kumbukumbu au umepata kusoma kujua historia kidogo, tunakumbuka kwamba mwanzo kabisa kulikuwa kuna bima kwenye swala la soko la bima, kulikuwa kuna kampuni mbili ambazo zilikuwa zote za serikali. Ikafika muda wakaja wakafungua milango kwa makampuni sasa binafsi, na hapo sisi ndio tukaingia. Kwa hiyo ni makampuni ya mwanzo kabisa kuweza kuingia kwenye soko hili la bima la Tanzania. Na tumekuwa kwenye soko hili kwa zaidi ya miaka 23 sasa, na tuna matawi yetu tuna kwenye sehemu mbalimbali hapa nchini. Tuko tunapatikana kwa mfano Arusha, Dodoma, Mwanza, Zanzibar na hapa mjini pia pale City Center tuna eneo letu. Kwa hiyo tupo na tunafikiri tunakwenda vizuri mpaka sasa, na kama tulikuwa tunaongea mwanzo kwamba tunarudisha kwamba tuko kwa sasa tunavyoongea sisi ndio the largest kampuni ya bima kwenye market hii.
Sasa kuna mtu anajiuliza Dar es Salaam wanapatikana wapi? Ninaye mtaalamu wa masoko hapa Levis Majaga ambaye atazungumza hilo kwa undani zaidi. Nikikwambia hawa ndio wataalamu. Sasa kwenye swala la afya, mshua hapa alishindwa kuelezea zaidi, lakini hawa ndio wale ambao wanakusababisha uende hospitali ya aina yoyote ile hapa nchini, lakini vile vile nje ya nchi. Hospitali yoyote ile unatibiwa hapa. Davis, hongera sana.
Asante sana.
Uko vizuri?
Niko vizuri, karibu sana katika banda la wakongwe kabisa wa bima STRATEGIS Insurance Tanzania.
Sawa sawa. Yeah.
Yes.
Nataka kujibu swali moja tu.
Ndio.
Dar es Salaam unapatikana vipi na pengine labda mitandao ya kijamii na nini nini, mtu akiingia pale asikutane na ubabaishaji.
Sawa sawa. STRATEGIS kwanza nielezee tu kwamba inapatikana takriban nchi nzima, inategemea tu unapitia kwenye njia ipi. Sawa. STRATEGIS iko na ubia au partnership na mabenki yasiyopungua 18 yanayotoa huduma za bima. Kwa hiyo nina uhakika Tanzania hii sehemu yoyote ambapo Mtanzania yupo kuna benki, na kama hiyo benki inatoa huduma za bima, aki walk in, akienda pale anaweza kutaka kupata huduma ya STRATEGIS na akahudumiwa. Lakini pia tunafanya na madalali ambao wanaita brokers, sawa, ambao mawakala. Brokers kwenye bima na wakala ni watu wawili tofauti. Brokers ni dalali wa bima, ni mkubwa kidogo, na kuna mawakala ambao ni maagent. Sehemu yoyote utakuta kuna agent wa bima wa STRATEGIS, unaweza pia kuhudumiwa. Ukitaka kutupata sisi wenyewe kwa kuja kwenye ofisi zetu zimegawanyika kwenye zone. Ukienda Zanzibar unafika kwenye jengo la Mzamiri Center.
Bwana Zanzibar mpo?
Tumevuka mpaka maji na tumeenda kwenye kitu kinaitwa Blue Economy, uchumi wa blue. Kwa tuko Zanzibar pale kwenye jengo la Mzamiri Center, mtaa wa Mlandege Street. Ukienda Summit Center Arusha utatuona pale. Ukienda Pamba Road Mwanza utatuona tuko pale. Ukienda mtaa wa Uhindini Dodoma utatuona tuko pale. Na kama unataka pia kujifunza na kuelewa kupata ushauri wa kibima, unaweza pia kutufuata kwenye mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook. Unaelewa sasa hivi habari zote zinapatikana kwenye mkononi, kiganjani. Pale utaweza kutupata kwenye STRATEGIS Insurance TZ.
Zingatia location brother. Wao wapo kwenye vichochoro, wapo Sokeni, wapo town, wapo Masaki, hamna ubabaishaji wowote. Kata bima hapa, maisha yako yawe mazuri kabisa kwa huduma mbalimbali za kibima. Mimi ni Halid Ganga na hii ni Sabasaba Special 2024.
Lakini oya, STRATEGIS Insurance ni wababe wa hizi kazi.